Na nakufundisha jinsi ya kuingia mlango huo. So nakwambia mpendwa, mahali uliko leo, wewe ni work in progress. Praise the name of the Lord. Kuna kazi Mungu anakufanyia, kuna maandalizi Mungu anakuandaa. Anasema kwa kila jambo kuna kusudi chini ya mbingu. Kuna majira imewekwa na kusudi chini ya mbingu. Even in this season, mpendwa, tunapoingia katika majira, in the season of God. Hata sasa, hata kama hujaingia, kuna preparation ya Mungu inafanyika maishani mwetu katika jina la Yesu. God is preparing for something great. Praise the name of the Lord. Situone mifano ya Biblia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 50:20, 50 na mstari wake, Zaburi 50 mlango mstari wa 20. Sikiza ujumbe wa mtumishi wa Mungu twamuita Yusufu. 50, Mwanzo 50 mstari wake wa 20. Tunampata huyu ndugu yetu Yusufu ako pale na ana ushuhuda huu, anasema hivi, 50:20 inasema hivi: ninyi kweli, anaongea na ndugu zake, anaambia hivi, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Unaona huyu ndugu yetu kuna mambo alipitia, majira alipitia. Unakumbuka alipitia majira ya ndoto. Unakumbuka alianza wapi? Hii maneno inasema huko mwisho, haijasema mwanzo. Ilianza majira ya ndoto, si ndio? Akaanza kuota ndoto, akaeleza ndugu zake na baba yake, wakaanza kuwa na wivu naye. Ilikuwa hiyo majira ya ndoto yake, na ilikuwa season ya Mungu tu ya ndoto zake. Ikafika majira ya kusalitiwa na ndugu zake, wakamuona akiwa akija kuwaona kule malishoni, ametumwa na baba yao Yakobo. Akasema huyu yule kijana wa ndoto ndiye huyu anakuja, tufanye nini? Tumuue? Ama akasema Simeoni akasema huyu ndugu yetu simuue, wacha tumweke wapi? Wacha tumfiche hapa kwa hii shimo, ndio baadaye amtoe amnusuru, aokoe maisha yake. Baadaye wanasema hapana, wacha tumuuze. Walipoona watu wanapita wakasema tumpatiane. So kulikuwa majira ya kusalitiwa, the season of that, yani kusalitiwa na ndugu zake, wanampeana mikononi mwa watu wakamuuze kama slave. Lakini pia kuna majira ya gerezani. Alipita gerezani, tunajua akifika Misri baada ya kuwa kwa Potifa, ako kule gerezani. Hiyo season ya gerezani pia, I know you are good readers of the Bible. Akajipata kwenye changamoto, lakini hata akiwa huko bado Mungu alikuwa pamoja na yeye, bado ni maandalizi, anamwandaa. Na baadaye tunaona majira yake ya ikulu sasa, ambapo tumesoma leo, anawaambia ndugu zake sasa, ndugu zangu, enyi nisikilizeni vizuri, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kuwa mema. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Yaani walikusudia kummaliza, walikusudia asiishi, walikumsudia ndoto zake, na hata hiyo maana alisema atakuwa nini kwao, atakuwa mkubwa. Hata baba yake akasema hata mimi mama na dada na mama tutakupigia magoti. Hiyo yote waliona ipotee. Lakini acha nikwambie mpendwa, hiyo majira yote anasema nyinyi ndugu zangu mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Ninasema nini leo mpendwa? You may be going through difficulties in life. Kuna mambo unaona ni changamoto maishani mwako. Kuna mambo unaona unapopita leo unahisi ni kama kuna challenges unapitia. Kuna mambo unang'ang'ana nao maisha haya, unasukumana na maisha ni kama it is not adding up. Unajaribu biashara ni kama haisongi, unajaribu kazi ni kama haisongi, unajaribu kutafuta jambo ni kama halisongi. Wacha nikuambie, hata kama mambo yanaonekana ni magumu sasa, wacha nikuambie, Mungu anakusudia yawe mema maishani mwako. The mind of God for you, it shall be well with you, no matter what you are going through today. You can imagine Joseph in the hands of his brothers, akisalitiwa. Yusufu akiwa gerezani, chini ya gereza. Lakini haya yote Mungu hakuna kitu alipoteza. Na ndipo nimekuja kuambia leo hivi, Mungu hapotezi chochote. Guti kindu kiuraga kwi Ngai.
Hapotezi chochote. Even what you are going through today haipotei mbele za Bwana. Hapotezi chochote, si maumivu, si kuchelewa, si dhuluma. Unanipata? Mungu hatapoteza. Hata kama unapitia kwa changamoto, kwa Mungu haitapotea. Aseme hiyo sifa, hiyo sioni. Hata kama ni dhuluma ya kukataliwa na mambo na watu na hata mambo inakaa ni kama kinyume chako, hiyo Mungu hata haitasaulika kwa Bwana. Na hata kama ni mambo ya, yani unakuta ni kuchelewa, unaona kama mambo imechelewa, Mungu hatapoteza chochote. Ngai nĩagetikĩra. Even after all those situations, ifike kama Yusufu anasema, mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia yawe mema kwako. Praise the Lord. Sasa mali unapitia sasa, labda ni maumivu, unakaa katika maumivu ya moyo na mawazo yako. Mungu hatapoteza hiyo kitu, haitapotea mbele za Bwana. Hata kama wakati huu wa majira haya unaingia majira ambayo unahisi you are hurt in your life, maisha yako ni kama unasongwa na mambo mengi, nimekuja kukwambia kwamba Mungu hapotezi chochote. Mungu hatasahau your situation, hatasahau your challenges, hatasahau your battles, hatasahau what you are going through. Maana si maumivu, si kuchelewa, si dhuluma, bado Mungu hapotezi. Maana anamwambia, ndio nasikia huyu ndugu yangu akiwaambia huyu wetu Yusufu, mlikusudia mabaya, lakini Mungu alitaka yawe mema kwetu. Si kwa sababu ya kuwa wema tu, ndio hivyo ilivyo leo, nipate kuokoa maisha ya wengi, niokoe taifa letu. You can imagine God preparing Joseph through that journey, all the troubles in the prison, the troubles in the slave servitude kule Egypt, na hizi shida zote amewekwa, ndio siku moja asimame aseme, Mungu nitarajia nikutayarisha mabaya yote, ndio leo uokoe maisha ya watu wengi. What a blessing, brethren. Yaani Mungu amekupitisha hiyo yote, ndio siku moja Mungu asimame aseme, mpendwa, nikupitia njia yote mrefu, na hiyo nilikuprepare all that journey, ndio leo usimame, jamii yenu iokolewe, watu wenu wabadilishwe, Mungu atende mambo makuu, iwe ni ushuhuda ya kwamba yule Mungu amempitisha mtumishi wangu hii safari yote, leo amejionyesha ni mwaminifu na ilitokea kwa kusudi la Bwana. Praise the Lord. Sinaweza kuwa baraka kubwa mpendwa. Ũngĩmenya atĩ harĩa ũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũico wa rũgendo rũrũ rĩ, I thank God in this breaking the limits. Kiangalia mtu ambao tumewekewa hapa, na hii picha taiweka hata kwa ukuta. Chia, tutatengeneza ibana kubwa tuweke. Ndio, taniambia reply atuweke ibana. Kiangalia ibana, mtu anakimbia hapa. Ni mbio asikwangi mbio tu za kawaida. Ukiona mtu ako mbioni, kuna kitu anaangalia. Haendagi kukimbia tu ati ni road race. Anajuaga nikifika pale kuna mahali nitafika nipate tip mwisho wa barabara ya hiyo mbio zake. Lakini anajua akimaliza hizo mbio, hata kama amechoka, hata kama ameumia na mwili umeuma, na anasikia hata damu imechemka, na hata amesweti ile ya kutosha, akipita ile tape akiwa ameshinda, anakutaka watu wanamgojea, watu wa media wanakuja kumtafuta, hebu tuambie ilikuwaje, unaonaje sasa? Sisi kwanza Kenya tuko na mifano ya kutosha. Hawa ambao na wanakimbia kule nchi za nje. We have enough examples. Unasikia kuna marathon kule Boston. Unaona watu wanatoka Kenya, unaona anabeba tu tumifuko twao hivi. Hebu mwana maki ndege-inĩ. Ameweka tu kamfuko kake ka bag, ninaenda Boston Marathon. Unaona ni kijana tu, si ndio? Si nimeona. Wanaenda tu na tumifuko twao na tuvitu pale kwa airport wakienda. Wanaenda pale kwa rais wanapewa kabendera. Endeni sasa mna baraka yetu, endeni Boston. Hawaendi kushindana wao wenyewe. Wakifika Boston, watu wa Ethiopia wamekuja, watu wa Europe wamekuja, kila mtu amekuja kushindana hiyo mashindano. So ukiangalia wakianza hizo mbio 42 kilometers kama ni marathon, unaona wale watu wako hapo wananao no gucinda ihenya riri. Maana wale watu wako hapo si mmoja, they are thousands. Okay, kuna wale wakimbizi professionals, they are about 50 or 100 of them. Na kuna wengine wanasemaga hata kama nenda kilomita 10, wacha nikimbie hata mimi nijisikie nilikuwa kwa hii marathon ya Boston. Lakini wale wanakimbia mbio za kushindana, wanakimbia wakijua if I win this race of Boston Marathon, by the time I cross the tape, vile vitu zinanikoja upande huu, They are called dollars. Ndio? Si Kenya shilling, they are called, sinaita kwa dollars. Analipwa. Anapewa, inaitwa mpaka unakuta kampuni inamwambia ulikimbia na viatu za Nike. Maana ndio ni kama hata viatu zinalipwa. Ulikimbia na viatu za Nike, yes. Ni kiatu ulitumia yetu, tunakulipa dola milioni 2. Maana ulitumia kiatu chetu kimepata faida pia. Unaulizwa ulivaa nguo gani ya Adidas. Adidas wanakuambia hata hiyo nguo ulivaa yetu, tutakulipa kwa sababu ya kutumia nguo yetu. Karibu ulizwe nini ingine uko nao yetu, unatafutwa hata hii, yani they look for anything on you, wakupee zawadi. Ndio kujulikane yule aliyoshinda hilo mbio. Sio kushinda tu alishinda, hata zile vitu alitumia ni zetu ndio aliweza kushinda. Hizo sare alitumia ni zetu ndio aliweza kushinda. Na kwa hivyo ukitaka kushinda next time usiende mbali, tafuta Adidas na tafuta kiatu ya Nike. Yaani nasema hivi wapendwa, tuna ndugu yetu anaitwa Yusufu. Amekimbia mbio, ameshinda. Ametokea akituambia hivi, ndugu zangu msiwe na wasiwasi. Popote mtakapopitia, mkipitia kwenye changamoto, mtachoka katika safari hii. Hizi mbio zinaweza kuwa ziko na changamoto. Wacheni niwaambie, hiyo shida zote mnaona, si kwamba Mungu amesahau, si kwamba Mungu haoni. Kile Mungu alikuwa anafanya ni kuandaa. Aliniandaa mimi nikatokea ikulu ya Farao, nikuwa mfalme pale. Nani nataka kuambia leo, yule ndugu yetu alivyoandaliwa, hivyo ndivyo Mungu anafanya leo. Mungu anakuandaa ndio siku moja utasimama hata wewe na ushuhuda ukisema mambo makuu ambayo Mungu amefanya. Praise the name of the Lord. Na unajitia moyo sana. Unasema huyu Mungu alimshindania Yusufu, hata nami atanishindania katika jina la Yesu. So nasema hivi ya kwamba maandalizi kabla ya kuinuliwa. Jambo la pili, maandalizi kabla ya kuinuliwa. Tunaingia majira ya Mungu. Kuna maandalizi kabla ya kuinuliwa. Ngai nĩarakuharĩrĩria ũtanambarario. Mungu anatuandaa. This season tunasema breaking the limits. God is preparing you somehow. Mungu anakuandaa kabla ya kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu anaandaa tabia kabla ya cheo. Hii inatusaidia.